Yanga wanahitaji kumkeep Stephane Aziz Ki, yani no doubt, yani unajua kumpoteza mchezaji wako ambaye amefunga magoli 21 ya ligi, achana na magoli ya Champions League na FA, and then tunazungumza mchezaji ambaye ana assist 8 msimu ulioisha kwenye ligi, ina maana amehusika kwenye mabao 29 kwenye ligi kukupa ubingwa. Na ukitazama vizuri mfumo wa coach Gamondi, mtu anaweza akamtaja Pacome, mtu anaweza akamtaja Max Nzengeli, lakini mimi talisman wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Ndio maana unaweza ukatazama wachezaji wengine wote walikuwa wanaweza kupigwa benchi, lakini sio Stephane, kwa sababu Stephane anakupa goals, Stephane anakupa assist, Stephane anakupa mentality ya kupambana uwanjani. Yaani unaweza ukamtazama anapoteza penalty dhidi ya Mamelodi, penalty muhimu, maneno yanakuwa ni mengi, lakini mechi ya fainali pia dhidi ya Azam anakwenda kuchukua tena penalty kupiga. Pamoja na kwamba anakosa, lakini bado ana hiyo mentality ya kutaka kujaribu tena. Inaweza ikakuonesha ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji ambaye ana kifua kwa namna gani, ni mchezaji ambaye kwenye mechi za Champions League ameonyesha utofauti wake. Tazama mechi na Belouizdad, mechi ya hapa nyumbani, Yanga anahitaji kufunga mabao 4 ili aweze kupita. Stephane alikuwa ni man of the match kwenye ile game, ana assist, afunga sio magoli mawili, kama sio moja basi ni assist mbili. Alihusika kwenye magoli matatu kwenye ushindi wa mabao 4. And then rejea mechi ya Mamelodi Sundowns, return leg mechi ya pili, he was superb kwenye second half. Mimi nilikuwa uwanjani pale, kila mtu alikuwa ananyoosha kidole kwa watu wa Afrika Kusini. Kipindi cha pili, baada ya game, namba 6 wa Mamelodi Mokwena alitaja jina la Stephane Aziz Ki kwa sababu ni kama alimgeuza mtoto mdogo. You see, kwa hiyo unaweza ukatazama ni mchezaji wa namna gani, ni kila timu inahitaji kukipo mchezaji wa namna hiyo. Ila katika hili sakata mimi nimekutana na message nyingi DM kuanzia jana usiku, niko kwenye kipindi Azizi, tuambie anabaki anafanyaje. Mimi binafsi ninachojua Stephane msimu ujao atacheza Yanga. Hicho ndicho ninachokijua. Na kwa taarifa nilizonazo anarejea leo nchini.
Okay.
Leo atakuwa nchini anarejea. Sasa hichi ambacho kimetokea jana sijui kimetoka wapi. Binafsi mimi sijui kimetoka wapi kwa sababu
Kimetoka kwa engineer hapo tunamsikia.
Engineer amezungumza.
Stefani, kwa watu wanatakiwa kutumia akili. Stephane amemaliza mkataba wake na Yanga tarehe 14 mwezi wa 6. Ndio mkataba wake ulifanyaje?
Uliisha.
Ulimalizika. Stephane alikuwa na ofa ya FAR Rabat, Mamelodi Sundowns, Zamalek, ni timu ambazo zilikuwa zinamtaka. You see, hizo timu zote zilikuwa zinamtaka kwa sababu Stephane ni hottest property, ni bidhaa ya moto. Sasa imagine mkataba wa Stephane umemalizika tarehe 14, leo tunazungumza ni tarehe 9, siku 25 zimepita, bado Stephane hajaondoka Yanga, kati ni free agent. Yani hapo weka swali la kuuliza afu jijibu. You understand? Na kwa nini Stephane anarudi? Tunamzungumzia wakala wake Zambro, amekuwepo nchini zaidi ya mara 4 tangu ligi iishe. Hata Zanzibar alienda.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa naye Zanzibar na mazungumzo ya mkataba mpya yalifanyika. So mimi ninachojua, mimi binafsi kama Hansi, najua Azizi atacheza Yanga msimu ujao.
Pengine anavyorejea ndio anakuja kumalizia hayo mazungumzo na yanaweza yakatiki au yasitiki.
Kwa utaratibu wa haya mambo yanavyokwenda, ni vigumu sana kwa Yanga kuwa katika position ambayo mpaka tarehe ya leo, tarehe 8 Julai, hawajui mustakabali wa their star player wa msimu uliopita.
Yeah.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sometimes unajua unaweza ukafanya jambo kwa ugumu alafu ukataka kuwaonyesha watu ule ugumu wake.
Okay.
Usitaki waone kwamba ulifanya kazi nyepesi ambayo ilikuwa obvious, yani ilikuwa ya moja kwa moja kama kutumbukiza wavuni mpira katika goli ambalo kipa hakuna.
Ni kweli. No.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hivyo kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki kwa vyovyote kutahusisha mchakato wa Yanga kulipwa hela nyingi, lakini itahusisha pia hiyo scenario kusababisha mfumuko wa bei za wachezaji pale ambapo wataenda kujaribu kutafuta mbadala wa Aziz Ki, kwa sababu kikawaida kila mtu atakuwa anajua kwamba Yanga wamempoteza nyota, kwa hiyo wana pengo katika timu yao ambalo linahitaji kufanyiwa replacement, na kila mmoja anajua kwamba mna fedha nyingi ambazo mmetengeneza Kutoka kwenye kumuuza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo sio nafasi nzuri sana ya kufanya majadiliano ya usajili. Kwa hiyo katika hali tu ya kawaida, hata kama kweli kungekuwa kuna uwezekano wa Aziz Ki kuondoka Yanga, sidhani kama tungemsikia Hersi anazungumza casually, yani kikawaida kawaida namna hiyo, yani kwamba bwana bado, yani, sidhani. Kwa hiyo kuna ujumbe tu hapa anajaribu kututumia kwamba bwana mchakato labda haukuwa mwepesi.
Yeah.
Na tunajua kwa sababu ni mchezaji nyota, kikawaida mchakato wake hauwezi kuwa mwepesi.
Sawa, hili ni swala la kusaini ama kutokusaini na mmezungumza vizuri sana, lakini swali langu la msingi kwako Jeffrey, endapo Aziz Ki akiondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, unafikiri Yanga itaathirika kwa kiasi gani? Angali Yanga wamemsajili Clatous Chota Chama. Karibu.
Chama hawezi kuwa Aziz Ki kwa sababu unajua ile role ya kucheza nafasi ambayo Aziz Ki alifanya kama mshambuliaji sio kila mtu anaweza, kwa sababu tu wewe ni kiungo mshambuliaji. Chama tunajua anaweza kufunga, lakini kufunga magoli 20 sio kitu ambacho mimi naamini kiko hata ndani ya kupendezwa kwake kufanya. Anaweza akaassist sana, lakini sio kufunga kwa namba ambazo Aziz Ki alikuwa anafunga. Kwa hiyo ambacho labda kinaweza kutokea, kwa sababu pia kuna Prince Dube, unaweza usiione sana impact ya kumkosa mtu ambaye alifunga magoli 20, kwa sababu Dube anaweza akakupa goli 15, Chama anaweza akakupa goli 11, kirahisi utakuwa umereplace kile ambacho Aziz Ki alikuwa anakupa. Lakini ambacho huwezi kufanya ni, unajua Aziz Ki ni mchezaji mwenye X factor katika kuwaweka wachezaji kwenye makundi mbalimbali. Kuna wachezaji ambao ni wachezaji wa timu na kuna wachezaji wa kuibeba timu. Sasa Aziz Ki anaangukia kwenye kundi la pili, kwamba ni mtu ambaye muda wowote ule anaweza akabadilisha upepo wa matokeo. Tuliliona hili katika mechi ngumu ugenini Tunisia dhidi ya Club Africain. Nabi amemwanzisha bench, anaingia, anaamua mchezo. Tumewahi kumuona akiwa ASEC da hapa inafungwa, lakini the Starman ambaye alicheza mechi ya peke yake tofauti na ASEC alikuwa ni Aziz Ki. Tumewahi kumuona ugenini wakati Simba inafungwa na ASEC, bao lilifungwa na Aziz Ki. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kitu uwanjani kitokee. Sasa kwa mfano kama Chama ni mchezaji ambaye anaweza kufanya vitu vitokee kwa wenzie. Sasa kwa mfano anaweza akafanya feint zake zile move zake akatoa assist mtu akakosa, lakini Aziz Ki kuna wakati anaamua mchezo ambao umekuwa mgumu yeye kama yeye. Ni aina ya wachezaji hao. Kwa hiyo kama unakumbuka kwa mfano mechi ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns ilikuwa imebaki kidogo iwe outcome kama ya Club Africain kule Tunisia, kama lile goli lingeweza kukubaliwa.
Yeah.
Na si watu wengi wanaweza wakafanya hivyo katika mazingira kama yale ambayo ya Yanga walikuwa wanakutana nayo ugenini dhidi ya moja kati ya timu bora barani Afrika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Yanga wanaweza wakakikosa, kwa sababu kuna nyakati ambazo zinahitaji magician, zinahitaji mchawi afanye kitu chake. Unajua kuna mechi ile imekuwa ngumu, kwa mfano sijui wangapi kati yenu mnakumbuka mechi ya Arsenal na Man United ya nusu finali ya kombe la FA mwaka 99. Mechi imekwisha kuwa ngumu, Ryan Giggs akaiamua kwa kuipiga chenga defense line yote ya Arsenal. Sawa. Wachezaji wa namna hiyo, Ronaldinho Gaucho, unakumbuka mechi na Chelsea ile mechi imeshakuwa ngumu, akafanya uchawi wake mbele ya Ricardo Carvalho akafunga. Ndio Aziz Ki huyo. Na hicho ni kitu ukipati kwa mtu mwingine.
Kale wa Demba.
Swadakta wa swadakta. Sasa Hansi, nakuja kwako kwa uzuri kabisa, na ni kweli katika kufuatilia kwangu pia ndio maana injinia amesema asilimia 60 kubaki, 40 kuondoka.
Kale.
Kuondoka.
Nafikiri tuongeze hapo 20 ziwe 80. Aziz Ki anabaki kuna kujiunga.
Hapana. Tuongeze zifike 95.
Mimi 99 mimi.
We 99.
Eh, mimi 99.
Basi mimi 85, Aziz Ki anabaki Young Africans. Jeff?
Na mimi ngoja nimfuate Hans, ila nisimfuate namba yake. Mimi 98.
98.
Mimi 99.
95.
80.
80.
Yes.
Sawa sawa. Sasa tumeshazungumza anabaki. Mi nataka nikutumbukiza kidogo Hansi, subiri. Takuja kutumbukiza hapo kidogo kwenye ubao hapo. Tuone endapo Aziz Ki hatakuwepo katika kikosi hicho cha Yanga, tuangalie ule utatu wa mbele itakuwaje.
Wachezaji bado hawajaingia uwanjani.
Tutakuja kutazama kwa uzuri kweli kweli hilo.
Bila shaka ya aina yoyote. Lakini na Clown Sports ya
Mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo. Ni uamuzi sahihi kwa Kibwana na Yanga walikuwa wanahitaji kuendelea kuwa naye na ndio maana wamembakiza. Lakini je, Kibwana alikuwa anahitaji kuendelea kusalia katika hali ile ya uchezaji?
Mi naamini kikubwa Kibwana amechungulia vitu vingi sana. Unajua, ukiwa Young Africans unapata pia experience ya kucheza na wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko wewe. Kuna baadhi ya vitu unajifunza kutoka kwao. Aina ya makocha ambao wanafundisha kwenye hivi vilabu ni makocha wana CV kubwa kwenye mpira wa Afrika na dunia, unajifunza vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo hata siku ikitokea huko nje ya Young Africans, sehemu ambayo unaenda una uhakika wa kupata nafasi ya kwanza kuaminika kucheza, kwa sababu umetoka kwenye eneo ambalo lilikuwa lina ushindani mkubwa wa nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kwetu huku na kwa hiyo ni msaada mkubwa. Mfano mzuri, angalia wachezaji ambao wametoka kwenye hivi vilabu viwili Simba na Yanga, walikoenda ni regular starter kila mahali, kwa sababu ya competition ambao wameikuta kwenye hivyo vilabu inawatengenezea pia nafasi ya kuaminika mahali pengine na aina ya makocha ambao wanakuta, kwa sababu vilabu vingi vya madaraja ya kati hawana walimu wenye level kubwa.
Nilikuwa nazungumza na Kibwana Shomari wakati nimekutana naye, nilimuuliza swali dogo tu kwamba Kibwana, unazungumziaje msimu wa 23 24 ndani ya Young Africans kwa nafasi yako unayocheza? Alibainisha kabisa kwamba nimepata mshindani wa kweli kweli kweli, yao yao, sema yao yao
Yao jeshi.
Yao yao.
Mshindani wa kweli kweli kweli, na yeye alichokisema kwake ni kwamba anaichukua kama changamoto na msimu wa 24 25 ataongeza bidii ili kushindania namba. Huo ni ukweli, na mwisho wa siku ukiwa mchezaji lazima ukubali changamoto, ile changamoto ipokee na uifanyie kazi. Lakini hebu tuangalie eneo la goalkeeper Khomein Abubakari mbele ya bonge moja la golikipa kweli kweli katika ardhi hii ya Tanzania Diarra, lakini pia Abu yupo pale Mshery. Hebu mzungumzie kidogo Khomein, ni golikipa namna gani huyo awapo uwanjani, na unafikiri Yanga wataongeza nini kwenye eneo lao la goalkeeping? Karibu.
Well, Khomein ni goalkeeper mzuri kwa magolikipa ambao tunao vijana. Amefanya kazi nzuri sana Singida na Singida hawakutaka kumwachia, lakini Yanga wamepush zaidi kuweza kuipata saini yake. Ukitazama msimu uliopita ni kama Mshery alikuwa ni goalkeeper namba 3, kwa maana ya Metacha Mnata ndo alikuwa goalkeeper namba 2. Lakini mimi ukiniambia nifanye comparison kati ya Metacha na Mshery, nitakwambia Mshery is better than Metacha Mnata. Kuanzia kwenye footwork, lakini pia tukirudi hata kwenye kustop michomo, kwangu mimi nitakwambia Mshery ni mzuri kuliko Metacha. Lakini mwalimu sasa wa Yanga Gamondi, yeye aliona kama Metacha ni mzuri kuliko Mshery. And that's why Diarra kama hayupo tulikuwa tunamuona Metacha, ni wazi alikuwa ni golikipa namba 2. Sasa kwa age ya Mshery, Mshery anataka kucheza sasa hivi kwa sababu kitendo cha yeye kuwa benchi na hauko hata kwenye nafasi ya kuwa golikipa namba 2 ni kibaya sana. Kwa hiyo Metacha anahitaji kucheza na Gamondi bado yupo Yanga. So sijajua kama Mshery ataendelea kubaki Yanga. Possibly inawezekana Mshery akaondoka dirisha hili, lakini pia Metacha naye anaondoka, anaelekea zake Singida. So Yanga ilibidi waingie sokoni kuweza kutafuta golikipa namba 2 na ndo wamempata Khomein Abubakari. Ni golikipa mzuri, lakini huwezi kufanya comparison ya Khomein na Djigui Diarra. Diarra ni golikipa ambaye amekamilika kila eneo, yani footwork yake, ukitazama jinsi Yanga ambavyo wanacheza, wanategemea zaidi phase ya kwanza ambayo ni build up ianzishwe na mwenyewe Djigui Diarra akiwa anatumika kama mchezaji wa ziada au tunasema spare man. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni mtu ambaye ana impact ya moja kwa moja kwenye uchezaji wa Yanga. Lakini tunapokuja kwenye suala la kustop michomo, unahitaji zile saves za maana kweli kweli, basi Diarra ni one of the best. Diarra pia kuna moment ambazo unamhitaji aiokoe timu nzima, na hususan kwenye michuano ya kimataifa. Mara kadhaa Diarra amekuwa anaokoa mikwaju ya penalty kwenye nyakati ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni golikipa wa namna gani. Kwangu mimi nadhani Khomein anakwenda kuwa golikipa namba 2 wa Yanga.
Lakini anakwenda pale kujifunza zaidi kutoka kwa Diarra. Sitegemei kama anaenda kuwa goalkeeper namba moja, yani itabidi achukue muda wake kuweza kujifunza baadhi ya vitu na uzuri goalkeeper hata ukiwa na miaka 30, 35 bado unaweza ukacheza, sio kama hao wachezaji wengine wa uwanjani ambao wanakimbia. So Khomeini atatumia vizuri muda wake ambao atakuwepo Yanga, atajifunza vitu na akipata nafasi kwenye FA au Diarra ameumia atadaka, lakini kusema kwamba apambanie nafasi na Diarra achukue nafasi kwenye kikosi cha kwanza sidhani.
Okay, sawa sawa. Huyo ni HANS RAPHAEL akibainisha kwa uzuri kweli kweli, na tuondoke hapo kwa wananchi Yanga. Umesikia kwa uzuri kweli kweli, lakini pia utasikia pia Mr. Reporter producer wa show namba 1.